Mmeandaa kwa hii ibada kwa viwango vikubwa. Mungu awabariki sana. Lakini pia watu wa Mungu kutoka kwenye kanisa hili, akiwemo baba yetu Bishop Katunzi, Mungu awabariki sana kwa kukubali watoto wenu tuje hapa. Makofi kwa ajili ya baba yetu. Nafikiri salamu hizi zitamfikia. Lakini pia kipekee ni washukuru watumishi wenzangu ambao Mungu ametupa neema ya kutumika pamoja. Natambua uwepo wenu, Mungu awabariki sana. Na ninamwamini Bwana Mungu atawatumia kwa viwango vikubwa kuhakikisha inabaki alama kubwa ambayo itadumu vizazi hata vizazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimefurahi sana kukuona kaka Koba, ubarikiwe sana. Lakini ndugu yangu Deo, Pastor, Mungu akubariki sana. Haleluya. Fungua na mimi Biblia yako kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Wafalme wa Kwanza. Maandiko yanasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Haleluya. Neno la Bwana likanijia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nitawaamuru kunguru wakulishe huko. Akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachomkabili. Naomba niishie hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uishie milele, nanyenyekea chini ya mkono wako hodari wenye nguvu. Sichukulii kawaida nafasi hii pendwa na ya pekee ya kusimama mbele ya watakatifu wako hawa usiku wa leo. Roho Mtakatifu, katika dakika hizi chache ambazo Bwana umenipa, nitumie kama chombo. Niko tayari Bwana wa mabwana, nitumie sawasawa na mapenzi yako. Hata kwa dakika hizi chache ikabaki alama, hata kwa dakika hizi chache napungua, napotea ili wewe uonekane, nashuka ili wewe uinuke. Chukua nafasi sasa, Roho wa Bwana. Repa pusheke na maliku tantuba katina nasi shentuta kabadia solo botata selebaluti abakusia tabada banamato sabana kusia kaba, katika jina la Yesu, amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Nataka nizungumze kidogo kwa habari ya kumdhihirisha Mungu kwenye kizazi chetu. Kumdhihirisha Mungu kwenye kizazi chetu. Sitakuwa na muda mrefu wa kuongea, lakini namwamini Mungu kwa dakika hizi chache nilizonazo kuna jambo jipya litatokea. Nitatumia tu kama dakika 15 20 hapo, kisha nitakuwa na nafasi ya kuomba pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nazungumza kwa habari ya kumdhihirisha Mungu katika kizazi chetu. Watu wa Mungu mnaonisikia usiku wa leo, ukweli ni kwamba Mungu aliye hai anaishi na anafanya kazi hata leo. Na Mungu utendaji kazi wake anafanya kazi kwa kupitia mtu.
Mungu ana nguvu zote, lakini ili afanye kazi katikati ya ulimwengu wa walio hai, anatumia walio hai ili kutimiza mapenzi yake. Mwanadamu alipopotea, wakati Mungu anatengeneza mazingira ya kumtafuta, ili mlazimu aje kwa sura na mfano wa mwanadamu. Isaya sura ya 9 mstari wa 6, maandiko yanasema, tazama kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, nasi tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Anasema naye ataitwa mshauri wa ajabu. Na sio tu ni mtoto, lakini anaitwa mshauri wa ajabu. Anasema Mungu mwenye nguvu. Mwanzoni anatajwa nasi tumepewa mtoto, lakini sifa za huyu mtoto hazifanani na wanadamu. Kwa hiyo Mungu alichukua taswira ya mwanadamu kwa sababu alikuja kuwatafuta wanadamu. Kadhalika katika kizazi chetu na kila kizazi, mambo yote ambayo Mungu anataka kufanya kwa wanadamu huwa anatumia wanadamu. Akitaka kumponya mtu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5, alikuwepo mtu mmoja aliyekuwa ameparalaizi kwa miaka zaidi ya 38. Amekaa kwenye kile kisima ambacho kilisadikika. Kulikuwa kuna majira malaika alikuwa anashuka kwenye kile kisima, akishuka anayatibua maji, na yule anayekuwa wa kwanza kuingia kwenye kisima alikuwa anapona pale pale. Maandiko anasema yule bwana hakuwa na mtu wa kumtumbukiza kisimani. Alikuwa anatamani kupona, lakini hakuwa na mtu wa kumtumbukiza pindi maji yanapotibuliwa. Na ukweli ni kwamba Mungu anatumia watu na hata shetani anatumia watu. Nachojua ni kwamba usiku wa leo Mungu atakutumia wewe. Maandiko anasema, nami nikatafuta mtu katikati yao atakayesimama mahali palipobomoka. Habari njema ni kwamba usiku wa leo lazima Bwana ampate mtu mmoja katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Unaweza ukajichukulia kawaida, lakini Mungu hakuchukulii kawaida. Unaweza ukajichukulia poa, lakini Mungu hakuchukulii poa. Unaweza ukajichukulia mtu mdogo, lakini Mungu hakuoni kama mtu mdogo. Maandiko anasema, nimesoma hicho kitabu, maandiko yanazungumza kwa habari ya mtu anaitwa Eliya. Eliya alitembea na Mungu isivyo kawaida. Eliya alikuwa moja kati ya manabii ambao walikuwa na uwezo wa kufunga macho. Wakati anafunga macho akaomba, anafungua moto ukashuka. Eliya alikuwa nabii ambaye Mungu alikuwa anamsikia, mbingu zilikuwa wazi kwa ajili yake. Wakati akisema moto shuka, ni moto unashuka. Wakati akisema uzima utokee, ni uzima unatokea. Eliya alikuwa na uwezo wa kusimama kwenye taifa na akatangaza akasema, tangu leo na kuendelea hapata nyesha mvua isipokuwa kwa neno langu. Na wakati ule ule mbingu zinafunga, hakuna mvua inanyesha, hakuna matone yananyesha, hakuna mchawi anaweza kuloga mvua inyeshe ikanyesha, isipokuwa kwa neno lake. Na Mungu alimpaka mafuta, alimtumia Eliya katika kipindi chake. Maandiko yananiambia ya kwamba Eliya alipoomba mvua isinyeshe, akaenda akajificha kwenye kijito fulani. Wakati amekaa kwenye kile kijito, maandiko anasema Mungu alitengeneza mfumo wa kumlisha Eliya. Walikuwa wanakuja kunguru asubuhi, wanakuja kunguru wanamlisha katika kile kipindi chote ambacho alikuwa kwenye maficho. Pointi yangu ya msingi ni kwamba wakati Eliya amekaa kule, maandiko anasema ya kwamba katika zama za Eliya kulikuwa kuna manabii wa Baali. Kwa tafsiri nyingine, kulikuwa kuna manabii ambao wanaamini katika miungu mingine.
Lakini sio tu manabii, ni manabii ambao wamepata kibali kwenye serikali, wamekuwa na influence kwenye misingi yote ya nchi, wamekuwa na influence kwa rais wa nchi na mfalme wa kipindi kile. Maandiko anasema ya kwamba wakati Eliya anatoka kule alipokuwepo, anakuja anakuta manabii wa Bwana wengi wameshauliwa, wengi wameshapotezwa. Eliya anatangaza, anasema nataka nitoe tangazo kwenye taifa. Anasema nikusanyeni manabii wote wa Baali, nikusanyeni manabii wote, wote wanaojulikana ni manabii, alafu tutakutana sehemu moja. Ninachojua ni kwamba tutaweka tangazo, na tangazo hili ni kwamba Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiye ataitwa Mungu. Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiye ataabudiwa. Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiye atasujudiwa kwenye taifa zima. Maandiko anasema wote wakakubaliana, wote wakasema imenenwa vyema. Maandiko ananiambia ya kwamba siku wamekutana. Nimesema Mungu anatumia watu, na kuombea Mungu akutumie na wewe. Maandiko ananiambia ya kwamba wakati wamekutana, wameweka madhabahu, wamechinja wanyama, wakaanza kumuita Mungu. Eliya akasema nakaa pembeni, nataka nyie muanze, halafu mimi nitamaliza. Wakati wameweka sadaka, wanamuita Mungu wao ili Mungu wao apokee sadaka yao. Wanamuita Mungu Baali, Baali shuka ututetee. Baali amenyamaza kimya. Wanaongeza sauti, wanasema Baali shuka ututetee. Baali amenyamaza kimya. Wakaona mbona kama Baali hasikii. Maandiko anasema wakavuka mipaka, wakaenda mbali zaidi, wakaanza kujichana na visu, wakajichana viwembe, lakini bado Baali akagoma kuwasikia. Eliya amekaa sehemu anawaangalia, anawaangalia, akaanza kuwaziaki, akamwambia pengine Mungu wenu amelala, mnaweza mkaongeza spidi mkamuita zaidi. Wanaongeza sauti mpaka sauti inakauka. Mungu wao amenyamaza kimya. Wanaita tena, Baali tusikie. Mungu wao amenyamaza kimya. Anampenda Eliya, akamwambia mnaweza mkakaa pembeni kidogo, maana Mungu niliye naye ni Mungu anayedhihirika, ni Mungu anayeonekana. Ninyi mna Mungu asiyeweza kujitetea, ninyi mna Mungu asiyeweza kujipigania. Ninaye Mungu anayenipigania na anayejipigania pia. Maandiko ananiambia ya kwamba Eliya akawaweka pembeni, akamwambia loesheni sadaka. Wakati wameimwagia maji, Eliya akasimama akasema, na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu, na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu ujibuye kwa moto. Eliya kumwambia Bwana shusha moto, alimwambia Mungu na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu. Anamtangaza usiku wa leo Mungu ambaye ni moto la Mungu ambaye anajidhihirisha. Anatamani unapotoka mahali hapa, kila mara unapotaka Mungu ajidhihirishe, ukimuita adhihirike, kwenye ndoa yako adhihirike, kwa watoto wako adhihirike, kwenye biashara yako adhihirike, kwenye masomo yako adhihirike. Wengine mmedhihakiwa, mkaulizwa yuko wapi Mungu wenu? Unajifanya umeokoka, mbona matokeo ni mabaya? Unajifanya umeokoka, mbona choka mbaya? Unajifanya umeokoka, mbona kama una madeni? I'm here to declare tonight ya kwamba utaondoka kama ulivyokuja. Ukikutana na Mungu, historia inabadilika. Ukikutana na Mungu, historia mpya inaandikwa. Ni Mungu anayemtoa mnyonge kutoka mavumbini, anayeinua wanyonge kutoka chini, anawaketisha na wakuu. Inuka uangaze, maana nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Nakuombea usiku wa leo, Roho wa Bwana akutane na wewe, Roho wa Bwana akutane na maisha yako, Roho wa Bwana akutane na huduma yako, Roho wa Bwana akutane na wito wako, Roho wa Bwana akutane na kusudi ulilolibeba. Hata kama kwenu
Mnaondoka mapema na kutangazia kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, kwa msaada wa Bwana siku zako zitazidishwa, kwa msaada wa Bwana miaka yako itaongezwa. Na kuombea kwa damu ya mwana kondoo. Neema ya Bwana ikuatamie usiku wa leo. Neema ya Bwana ikuatamie usiku wa leo. Kama kuna mtu ananielewa, anamshangilia tena Jehova Rako Tamasaka, amshangilia tena Bwana wa mabwana. Haleluya, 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 haleluya. Samueli wa kwanza sura ya 17, maandiko yanazungumza kwa habari ya taifa la Mungu la Israeli. Katika zile nyakati walipita kwenye wakati mgumu. Katika nyakati zile walikuwa wanatawaliwa na watu wakatili wanajiita Wafilisti. Walikuwa wanadamu wenye umbo kubwa, walikuwa wanadamu wenye ubabe, walikuwa wanadamu wenye nguvu ya kijeshi. Maandiko yananiambia katika zile zama Israeli wakawa na vita na wale Wafilisti. Maandiko yananiambia ya kwamba walipokuwa wanakutana kwenye uwanja wa vita, upande mmoja walikuwa wana wa Israeli, upande wa pili walikuwa Wafilisti. Katikati kulikuwa kuna eneo, hilo eneo ni eneo la vita. Kwa wakakubaliana, hakuna haja ya kuuana wote, nataka tufanye kitendo cha imani. Wanakubaliana kwamba kwenye ufalme upande wa maadui wa Filisti achaguliwe mtu mmoja atakayewakilisha kundi lote, na upande wa Israeli achaguliwe mtu mmoja atakayewakilisha wote. Upande wa Wafilisti akainuka mtu mmoja anaitwa Goliati, akasimama kwenye eneo, kwenye ule uwanja wa vita. Wakati amesimama, akawa anaangalia upande wa Israeli, wanasema jamani, mimi nimeshainuka na ninyi inukeni. Kama kuna mwanaume anaweza kuinuka asimame nimuone. Kama kuna mtu anaweza kusimama. Maandiko yananiambia yule Mfilisti akawa anawatukana watu, wamekaa wanalia, ni wanaume wameacha vitanda, wamepita kwenye mafunzo ya kijeshi, lakini wamekutana na mtu ambaye mmoja ana backup ya miungu ya Kifilisti, lakini pia appearance yake ya nje ukimwona tu unatishika. Maandiko yananiambia hapakuwa na mtu aliyeinuka. Akatukana siku ya kwanza, akatukana siku ya pili, hakuna mtu anainuka. Akaongeza spidi, anatukana jeshi la Mungu, anatukana asubuhi na jioni anatukana tena, anatukana asubuhi na jioni anatukana tena. Anasema ainuke basi mtu mmoja aweze kunikabili. Maandiko anasema wakati amefanya yote, palikuwa na mtu anaitwa Daudi. Wengi mnajua habari zake. Daudi alikuwa anachunga kondoo za baba yake, lakini Mungu alimchagua kumdhihirisha Mungu kwenye kizazi chake. Mungu alimpaka mafuta kwamba utukufu wangu kwenye hii generation nitaufunua kupitia Daudi. Daudi hana habari, lakini ndani yake amebeba utukufu, ndani yake amebeba neema ya kudhihirisha uweza wa Mungu, amebeba neema wa kudhihirisha uwepo wa Mungu. Kwa tafsiri nyingine, kwa wakati ule, kama ulikuwa unataka kuona uweza wa Mungu na nguvu za Mungu, kama zingekuwa zinaweza kuwa searched, ukasearch kwa mitandao, kama ungekuwa unaweza kusearch location ya uwepo wa Mungu na uweza wa Mungu, ungeipata ndani ya Daudi. Kwa wakati ule Mungu alimpa neema ya kudhihirisha uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu ndani ya Daudi. Maandiko anasema ilipofika siku ya 40, maandiko anasema Daudi alitoka, alitumwa akaone ndugu zake. Wakati amefika, Daudi anaona taifa la Mungu linatukanwa. Daudi anaona watu wa Mungu Anatukanwa, Daudi anaona watu wa Mungu wanasema vibaya. Ndani yake Daudi akapata hasira, akasema, ni nani huyu Mfilisti asiyetahiriwa? Ametoa wapi ujasiri wa kumtukana Mungu wangu wakati mimi niko hai? Daudi anampenda, alidhamiria ya kwamba Mungu atatukanwa yeye akiwa anaona, Mungu atasema vibaya yeye akiwa hai. Usiku wa leo natamani ainuke mtu mmoja aseme, Mungu, mimi nikiwa naishi sitakubali jina lako litukanwe, sitakubali uonekane wa kawaida Mungu wangu, sitakubali watu wakuseme vibaya. Hata kwa kufunga nitakutafuta, hata kwa kuomba nitakutafuta, hata kwa mikesha nitakutafuta, hata kwa kilio nitakutafuta, hata kwa kuomboleza nitakutafuta, hata kwa maombi ya usiku nitakutafuta, hata asubuhi nitakutafuta. Daudi akasema, Bwana wangu, nitakutafuta mapema. Sijui kuhusu wengine, lakini nimeamua Mungu wangu, nitakutafuta mapema kabla sijazeeka, nitakutafuta mapema kabla sijaingia kwenye shida, nitakutafuta mapema. Kiko wapi kizazi cha wamtafutao Bwana? Wakati watu wanauliza yuko wapi Mungu wa Eliya, mbingu zinauliza yuko wapi Eliya wangu? Yuko wapi Eliya wa Mungu? Yuko wapi Eliya wa Jehova? Wakati tunajiuliza yuko wapi Mungu wa Eliya, Mungu anatafuta mtu kwenye hii generation haufunue utukufu wake kwenye kila kona, haufunue utukufu wake kwenye kila eneo. Na macho ya wanadamu yataona, masikio ya wanadamu yatasikia. Maandiko yanasema mambo ambayo macho hajawahi ona, masikio hajawahi sikia, Mungu amewaandalia wampendao. Anatangaza usiku wa leo kwenye madhabahu ya baba yangu Bishop Katunzi ya kwamba Bwana wa mabwana amekuandalia mambo mema, amekuandalia mambo mema. Unajiona mdogo, unajichukulia poa, Mungu hamchukulii mtu poa. Maandiko anasema Daudi akauliza, nani anatukana Mungu? Nani anatukana jeshi la Mungu wangu? Wafalme wamenyamaza, wenye nguvu wamenyamaza, wanajeshi wamenyamaza, lakini Daudi hakuwa na nguvu ya kunyamaza kwa sababu Mungu anatukanwa. Rakota makata akauliza, atapewa nini atakayemwangusha mtu huyu chini? Maandiko anasema ndugu zake wakamdharau, wakamnyamazisha, wakamwambia Daudi, unajua sisi tumebobea vita na tuko hapa, we mtoto mdogo unakuja leo, si tuna siku 40 tuko hapa, una nini cha ziada? Rako tamararaye. Maandiko anasema wakati wanabishana kwa mbali, mfalme akasikia, akasema nisogezeni hako katoto. Daudi anakuja, anapewa CV ya Goliati, anaambiwa koja moja, Daudi ni mtu, Goliati ni mtu wa vita tangu ujana wake. Mbili, hajawahi pigana vita akapoteza vita yoyote. Anampenda Daudi, akasema sikiliza, na mimi nakupa CV rako tamarika. Akamwambia moja, mimi nikiwa machungani, wakija simba, wakija dubu kucheza na kondoo wangu, huwa namkamata simba anamdarua. Wengi mnachukulia poa, lakini ukweli ni kwamba Daudi anasema huwa anamkamata simba, sharubu zake anamdarua. Niko hapa kukwambia simba ni mnyama mkali kuliko unavyodhani. Ukisikia mtu leo anakuambia ameua simba, Ni aidha alimvizia akiwa amelala, unampiga gongo na ukimkosa balaa unalo. Lakini Daudi hakuwa anaua simba kwa kumvizia. Anasema simba akishika kondoo ninamfuata uso kwa uso, rako tamaa, ninamnyang'anya kondoo. Simba ananiona na mimi namuona, namwambia simba achia kondoo na leo naondoka. Maandiko anasema kwa ile CV hata Sauli akashangaa, how comes mwanadamu katika umbo lilo nalo na umri mdogo ulio nao unamfuata simba uso kwa uso, unamnyang'anya kondoo. Niko hapa kutangaza, it's not a matter of age. Swala ni Mungu kumtumia mtu. It's not a matter of gender. Hiyo sio limitation ya Mungu kumtumia mtu. It's not a matter of economy. Sio limitation ya Mungu kumtumia mtu. Mungu anamtumia yeyote anapotaka yeye. Maandiko anasema humwinua yeyote amtakaye, anamshusha yeyote. Niko hapa kutangaza kwa damu ya mwana kondoo usiku wa leo kwenye Prayer Anthen, ni maombi yangu Mungu akutumie rako shakata kwa upako wa Mungu Baba. Ni maombi yangu Jehova akutumie kila mara unapoomba, mbingu zifunguke kwa ajili yako. Rako tamakata, hata utaomba ukiwa njiani, mbingu zifunguke kwa ajili yako. Ripa shakata, hata utaomba kwenye ndoto, matokeo yatatokea hadharani. Reko shakata, hata utaomba sirini, matokeo yatajificha. Anakuombea kwa damu ya mwana kondoo. Roho Bwana hapane tena mzigo wa kuomba, mzigo wa kumtafuta, mzigo wa kukaa na yeye. Katikati ya kizazi kilichoharibika, bado Mungu anao watu. Katikati ya kizazi chenye uharibifu, bado Mungu anao watu. Anasema bado Mungu anao watu. Anasema bado Mungu anao watu. Anasema bado Mungu anao watu. Bado Mungu anao watu. Anasema bado Mungu anao watu. Katikati ya uharibifu, bado Mungu anao watu. Katikati ya kizazi cha zinaa na uovu, bado Mungu anao watu. Akaambia wanafunzi wake, wanangu, mkiniinua, mkiniinua, nitawavuta wengi waje kwangu. Ishi sio wengi kuja kwangu, anatamani wengi waje kwangu, ila anatafuta watu wakiniinua, watu wakuniinua. Mkiniinua nitawavuta wengi kutoka Amerika, nitawavuta wengi kutoka Nigeria, nitawavuta wengi kutoka Ethiopia, nitawavuta wengi kutoka Kenya, nitawavuta wengi kutoka Tanzania, nitawavuta wengi kutoka Congo, nitawavuta wengi kutoka USA, nitawavuta wengi kutoka England, nitawavuta wengi mkiniinua na masuka kama nyoka wa shaba alivyoinuliwa jangwani. Wote waliokuwa wamedhurika na sumu ya nyoka, hata kama walikuwa na hali mbaya, hata kama walikuwa na karibia kufa, lakini ukiinua macho yako ukamtazama nyoka wa shaba, walikuwa wanapata uzima instantly, walikuwa wanapona pale pale. Niko hapa kukuambia Mungu usiku wa leo anapanda agano lake kwa mtu mmoja. Utashangaa. You'll never force people to follow you. They will follow you automatically. Wewe utakapokuwa unamuinua rako tamasha, watakufuata. Hawakufuati wewe, wanamfuata yeye aliyeinuliwa, yeye aliyeinuliwa, yeye aliyeinuliwa, yeye aliyeinuliwa, yeye aliyeinuliwa, yeye aliyeinuliwa. Rako tamaka anamwomba Bwana usiku wa leo ajitwalie watu watakaomuinua. Rako tava kwenye ulimwengu wa siasa, watakaomuinua kwenye ulimwengu wa sanaa, Watakaomuinua kwenye ulimwengu wa huduma, watakaomuinua kwenye ulimwengu huu wenye uharibifu. Anakuombea kwa damu ya mwana kondoo. Rako sakata bakata. Hata Mungu atahitaji wasomi watakaomuinua yeye, jina lako liwepo. Hata Mungu atahitaji wafanya biashara watakaomuinua yeye, jina lako liwepo. Anakuombea wewe na uzao wako kwa damu ya mwana kondoo. Neema ya Mungu ikuatamie tena, upako wa Roho Mtakatifu ukuatamie tena, nguvu za Roho Mtakatifu zikuatamie tena. Mungu akutumie kwa namna ambayo hata ulimwengu utashangaa, kwa namna ambayo hata wazazi wako watashangaa, kwa namna ambayo hata ndugu zako watashangaa. Walimuona mchungi, lakini Mungu alimuona Mwokozi. Walimuona ni mtu wa kawaida, lakini Mungu aliona neema ya ufalme. Na makura pasakata. Nampenda Mungu aliye hai. Anampaka Daudi mafuta ya ufalme wakati mfalme bado yuko madarakani. Usitishwe na waliotangulia. Mafuta ya Bwana yakikupata mapema, nawaambia ya kwamba itatokea. It shall come to pass. Itatokea no matter what. Itatokea na itatokea, itatokea, itatokea. I don't care about your family background. Sio kazi yangu. Nimetumwa kama nabii wa zamu kutangaza. Sijui ni lini, lakini nachojua ni kwamba itatokea. Maandiko anasema iandike maneno haya na ukayabandike, ili kila yaandike kwenye vibao na uyabandike, kila atakayesoma ataelewa. Na makorobota anasema ijapokawia, though it may tarry, but don't tire to wait. Keep on waiting. It may tarry, but never give up. Keep on waiting. People may discourage you, but don't give up. Rakatapaka, rabosaka, rakolebakatai na maya, rakatamanakata. Mungu sio mwanadamu adanganye. Rakotamarika, rakalama. Mungu sio mwanadamu adanganye. Sio kana kwamba kinywa cha Mungu. Mungu sio mwanadamu adanganye. Kama mwanadamu anaweza kudanganya, sio kama Mungu hawezi. Rakolima. Lakini kwenye ufahamu wa Mungu hakuna kitu kinachoitwa uongo. Kwenye ufahamu wa Mungu hakuna kitu kinachoitwa fake promises. Mungu akikuahidi amekuahidi, regardless upepo aina gani utavuma, lakini Mungu akikuahidi amekuahidi. He is not a man that should lie. Yeye sio mwanadamu hata aseme uongo. Yeye sio mwanadamu hata adanganye. Daudi alipakwa mafuta wakati bado mfalme yuko madarakani, lakini ndani yake alipewa mafuta ya kwenda ikulu. Daudi anaenda ikulu kama mfanyakazi, anapiga kinanda. Anayempigia kinanda ni mfalme ambaye yuko madarakani, lakini ndani yake amebeba mafuta ya kifalme. Yuko pale, Mungu anampitisha, anaanza kuelewa protocol za kifalme zinakuwaje. Niko hapa kukuambia kwa damu ya mwana kondoo, sijui unapita kwenye mazingira gani, lakini usiku wa leo kama Bwana alikuahidia, kama Bwana wangu aishivyo na roho yangu isivyo, kwa damu ya mwana kondoo anakuombea nguvu ya kusimama tena. Uendee wito wako, uendee kusudi lako, uendee kule Bwana amekutuma uende. Ramashaka repashata bakatai rakatabaliatai. Wanadamu wanafanya mambo ya ajabu ajabu, lakini Mungu afanye mambo ya ajabu ajabu. Mungu anafanya mambo ya ajabu. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu na ya kushangaza kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anakuombea kwa damu ya mwana kondoo kwenye huu ulimwengu unaotekwa na wenye nguvu. Roho Bwana apande nguvu ndani yako unapotoka mahali hapa.
Utatoka kama mtu wa kawaida, utatoka kama mtu mwenye nguvu. Rakonta barikota rapa ni masakata. Anachopenda Mungu, matamko ya madhabahuni yanatokaga kama maneno, lakini kwenye ulimwengu wa roho yamebeba roho. Yesu akasema, maneno ninayowaambia sio maneno tu, bali ni roho. Na sio roho tu, sio roho tu, ni roho inayoleta uzima. Rako tamaa kwa damu ya mwana kondoo ninayavuvia maneno haya yafanyike roho, ianze kukufuata kwa damu ya mwana kondoo. Roho ya kupenya pasipopenyeka, roho ya ujasiri, maana imeandikwa, kwa kuwa hatukupokea roho ya hofu, bali tulipewa roho ya nguvu. Kwa damu ya mwana kondoo. Aliyekata tamaa nasema pokea nguvu. Waliovunjika moyo nasema pokea nguvu. Unaishi kana kwamba umekuja duniani kushangaa. I'm here to declare you are not here mistaken. Yakarapa, you have purpose to fulfill. Una kusudi la kulitimiza. Kwa damu ya mwana kondoo nakuombea nguvu ya Bwana aliye hai ikutembelee. Wewe jiachilie tu. Rakotamana repashaka, ikutembelee nguvu isiyokuwa ya kawaida, ikutembelee nguvu isiyokuwa ya kawaida, kwa kiwango ambacho utakaposimama kila mtu atasema ni mkono wa Bwana umembeba huyu mtu. Utakaposimama kila mtu atasema tunamjua baba yake, tunamjua mama yake, tunajua alipozaliwa. Hawa sio watu wa namna hii. Kila mtu atashangaa imekuwaje? Rakota malaka yakatapare yakatama. Isaya 40 mstari wa 6 anasema, naam, jani ukauka, anaua hunyauka, lakini maneno yangu yanadumu milele hata milele. Maneno yangu yanadumu milele hata milele. Mpenda Marko 13 mstari wa 39, maandiko yanasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita. Maneno yangu hayatapita. Maneno yangu hayatapita. Na kutamkia neno la Bwana, kwa neno la Bwana, nenda kastawi, nenda kaangaze, nenda kavuke mipaka isiyovukika kwa namna ya kibinadamu. Mungu akakutumie kwenye malango ya familia yako. Mungu akakutumie kwenye malango ya taifa lako. Mungu akakutumie kwenye malango ya nchi yako. Raposakata, inua mikono yako juu. Rakata mandosi edabaritata rakatabadia. Rafiki yangu pianisi, saidia kukaa kwenye kinanda. Radibashatata rakatamaniasa rapapapakatakata. Unasubiri nini kuanza kuomba? Ratepo shatapakatia shatapakatia. Unasubiri wimbo wa kuabudu, umechelewa. Radebo shantakababinana yantatakasutakata rakata parekete vekete rakata manoreve rakata parikotari shatarai katanaira yanakanaitarabanairai shatananakairai yakanakatorobotairai yakatana maruda vakaira yande poshata pakare yakano posheketerebokoto rakatalibo shanta paribo kataparibo rakandarabakutabai. Anapenda yule mtu aliye paralyze, akamwambia Yesu, sio kama sitaki kupona, lakini sina mtu wa kunitia birikani pindi maji yanapotibuliwa. Rakamariko tama rapamamaniakaya rakatamanaka. Niko hapa kukwambia ndugu, wanaweza kukupenda, ila kuna siku watachoka.
Wazazi wanaweza kukupenda, ila kuna siku watachoka. Yes, my God. Yesu akasema mwanamke anaweza kumkataa, anaweza kumtupa mtoto aliyemweka tumboni miezi 9, lakini mimi siwezi kumwacha mwanangu. Anasema mimi siwezi kumwacha mwanangu. Rakusha takapina katai. Wanadamu inafika hatua wanachoka, lakini Mungu hajawahi kuchoka. Manderibasaka. Mwana Mungu kwetu sisi ni kimbilio na msaada na nguvu wanaoonekana tele wakati wa mateso. Rakata pakatika takataya nepaliko tamana na kata katamana. Nataka mtu anayesema Yesu kiniacha wewe mimi nitaipika. Yesu kiniacha wewe nani atanibeba? Yesu kiniacha wewe nani atanikumbatia mimi? Raposhaka pana makuta. Yesu kiniacha wewe sina ndugu anaweza nitete. Rakota manakupaladia katai. Amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu. Rakota paliko taparika, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Rakota maliko palakata. Amebarikiwa mtu yule ambaye Bwana ni kimbilio lake, Bwana ni tegemeo lake. E Bwana wangu, ninakutegemea wewe. Reko parama shekete yanama shekete yakatanana kusia pakata rapana kasikete. Mpaka kule nyuma nataka uombe maombi ya kujimimina kwa Bwana. Rekemando sakapula kapanata rekeperia kapanamaka. Kama ninakufa acha nifie mikononi mwako. Repapasuka tapadia rakapaliko tapatapa rekeperia kapanana kata repapasakata rekapaliko tamana yeke parakata panana rekepes ena makuta bai rekepedi baba rakata parikota rikala baba baba bante bosa rapapakate rebotaba rakande boshata pakatu rapapapa bebe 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 rakata pa bebe rapapakata palikoba rapapakata parekepe rapapakata parekebe rakanto pashekeba shatapakata libota rakata palabababeta shatapalika parebebebeta shatapalebebebebeta rapapapapa shatabai rakatapade. Niko hapa kutangaza rakata mandelia kata. Hata mimi namtaka Mungu, hata mimi namtaka Mungu. Ninapoenda ni mbali, sijafika hata robo. Namtaka Mungu. Mungu wangu, usiponishika wewe, hakuna mwingine anaweza kunishika. Rakapa maruta pakapula tai rakapati pakasaka. Mtumishi wa Mungu Yeshua akatangaza kwenye kizazi chake, akasema rekapadibaka, sijui kuhusu wengine, lakini najua kuhusu mimi. Akatangaza kwa kizazi chake, akaambia kizazi chake, rakoparika, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Rakapalipa, sijui kuhusu wengine, ila mimi na nyumba yangu tutamtafuta Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamlilia Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamtafuta Bwana. Mimi na watoto wangu tutamtafuta Bwana. Mimi na kizazi changu tutamtafuta Bwana. Kwenye dunia yenye uharibifu, Kwenye dunia inayozunguka na watu wenye tabia chafu, tutamtafuta Bwana. Mtu mmoja mlilie tena Bwana. Rakata baba bakai enda balikata pakate shata pakate, inua mikono yako juu. Rakata baba baba babitai shata pakata pakate shata palikata parika rakata panemakatai rakata palibo shata. Nataka nikuombee hapo hapo ulipo. Rakata parikatai, ujiachilie tu kwa Bwana, maana upako wa Roho Mtakatifu umeachiliwa kila mahali. Uko hapa ndani na mafuta ya Roho Mtakatifu yameachiliwa kila mahali. Na habari njema ni kwamba kuna historia mpya inaandikwa. Kuna mtu utasimama baada ya miaka 8 kutoka hapa, utasimama kama mimi nilivyosimama leo. Utatangaza kwenye kizazi chako ya kwamba kuna siku rakotamariko nilikutana na Mungu. Rakotama, kuna siku Mungu aliongea na mimi. Rakotabarika, nakuombea kwa damu ya mwana kondoo, mafuta ya Roho Mtakatifu yawe juu yako. Rakataba rakatabarika yakantadaraba shatapakaraba, na yahisi mafuta ya Mungu Roho Mtakatifu yanatembea hapa ndani. Rakalapata shataparika shatapandirika rakapalamanda yakandarabakatai. Inua tu mikono yako juu. Rakalibo, sema katika jina la Yesu.
Nataka useme kama mtu anayeelewa kila anamaanisha kusema. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. E Bwana, nimeinua mikono yangu juu, ishara ya kunyenyekea, ishara ya kusalenda, ishara ya kujiachilia. Bwana wangu na Mungu wangu, kama unatafuta mtu kwenye kizazi changu, unatafuta mtu kwenye taifa langu, unatafuta mtu kwenye ukoo wangu, katika jina la Yesu, mikono yangu hii Bwana nimeinua juu, ishara ya utayari wa kutumiwa na wewe, ishara ya utayari wa kutumiwa na wewe kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Kila mipaka ya kifamilia, kila mipaka ya ukoo, kila mipaka ninaamuru inipishe, ninaamuru iniache, ninaamuru iniachie kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Ninapokea nguvu ya kuendea hatima yangu, ninapokea nguvu ya kuiendea kesho yangu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Sitaishia alipoishia baba yangu, sitaishia alipoishia mama yangu, sitaishia walipoishia ndugu zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu fungua kinywa, anza kuomba. Rakatama enarapatosia shatapakaripoda shatapariko palika padapakadaya shandekaparibo sakatarabababoda shatapariko palababarababota shatapareko tapaliko parabade. Ndo tunamalizia ivomba. Rakatapareke perebokata yakantopasekepa shatopekerika patapata shekepatosaka ratupaliko mpadiakapa shepepekepeketepekete shatakatapakatapakatapakatapakata shetepelikatapakatarapata repepepepepepepe
Yekepanuka lapadia katompariata shekepariko tapalata rakapaliko parapakata rakapalikata. Inua mikono yako juu unapomalizia. Rekapalikapa. Mtembeo wa Mungu unatembea. Kila nguvu za kipepo, kila nguvu za kishetani, rakapaliko parika, zinazotumwa kuzuia hatima yako, nasema lazima zikuachie. Rakapaliko, by force, by power, by fire. Rakapaduka ramakota, nateketeza mapepo kwenye nyumba hii kwa damu ya mwana kondoo. Rakapaluta yakatapa, huo moto unatembea. Inua mikono yako juu, kwenye hiyo mikono anauona moto, anauona moto, anauona moto, anauona moto, anauona moto kwa damu ya mwana kondoo. Nasema moto, nasema moto, nasema moto, nasema moto. Wanakuzuia usisome, moto. Rakopalapa haya kasupa, haya kasupa. Wanasema utasoma.